Habari za leo watafuta njia kutoka katika darasa la msimamizi, darasa la miaka 13, na wakaribisha katika darasa letu la leo. Na leo tutakuwa tukiendelea na mada inayozungumzia habari ya uvuvio. Kwa jina langu mimi naitwa Mwalimu Shabatu Nicholas kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbweni Beach. Nawakaribisha sana katika kipindi cha leo. Na kabla ya kuanza somo, niwakaribishe wote kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo tena. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupatia nguvu tena ya kuweza kuhudhuria katika vipindi hiki kwa njia hii ambayo tunaitumia. Tunapoenda kujifunza, tunamwalika Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi na kutufundisha. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Siku ya leo tutakuwa na mada inayozungumza habari ya uvuvio. Kama ilivyo kwa upande wa darasa la watafuta njia la msimamizi, tunahitaji kufahamu namna ambavyo Biblia ilivuviwa na Roho Mtakatifu. Wapo waandishi ambao walivuviwa na Roho Mtakatifu na wakaandika kulingana na kile ambacho Mungu aliwaagiza. Na kwa sababu hiyo basi, kabla ya kuanza somo letu tuzingatie mambo yafuatayo. Kumbuka kwamba ugonjwa wa corona bado upo, na hii ni njia ambayo tumeitumia sasa hivi kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Tumeona tutumie njia hii ili kuweza kuwafikia vijana wengi walioko majumbani. Na kwa sababu hiyo basi zingatia maelekezo yale ambayo tunapewa, kama kuosha mikono yako mara kwa mara ili kuepuka maambukizi, lakini kutumia vitakasa mikono, sanitizer. Lakini pia unapotoka nje ama unapokwenda sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi, hakikisha unavaa barakoa. Lakini pia unaposalimiana na mtu usishikane naye mikono. Hakikisha ushikani na mtu mikono wakati wa kusalimiana, maana inaweza kusababisha maambukizi. Epuka mikusanyiko, kaa mbali umbali wa mita 2 kutoka kwa mtu mwingine. Lakini zingatia hili pia, baki nyumbani, jisomee, ujifunze kama ambavyo tunaendelea katika kipindi chetu hiki. Kubwa zaidi, hakikisha unaomba, unamwomba Mungu ili kuepusha janga hili katika taifa letu, kuepusha janga hili dunia nzima. Lakini omba kwa ajili ya wale ambao wamepatwa na ugonjwa huu waweze kupona, na wengine ambao wamepoteza ndugu zao, omba faraja kwa ajili yao. Tunapozungumzia uvuvio, kuna mambo mawili, kuna ufunuo na uvuvio. Sasa leo tutaangalia ufunuo wa Mungu, alafu tutaenda kwenye uvuvio. Ufunuo wa Mungu. Wakati katika historia wako waliohoji kuwepo kwa Mungu. Wapo watu ambao walihoji, hivi kweli Mungu yupo? Na kama yupo, mbona hatumuoni katika hili? Mbona hatumuoni hapa? Huyu Mungu yawezekana hayupo. Na wakafikia hatua wakahitimisha kwamba Mungu hayupo. Hivi tunavyoviona vilivyoumbwa vilijitokeza tu. Ni watu ambao walikaa na kufikiria, na ni watu waliosoma wenye hekima zao waliofikia hatua hiyo. Lakini wengine walishuhudia yupo na alijifunua mwenyewe kwao. Wapo walioshuhudia kwamba Mungu yupo na akajifunua mwenyewe kwao. Ni jinsi gani amejifunua na jinsi gani Biblia inazungumza katika kujifunua kwake? Sasa leo tutaona namna ambavyo Mungu amejifunua kwa wanadamu. Namna gani Mungu anajifunua kwa wanadamu. Kwa ujumla, Mungu alijifunua katika njia hizi. Ukisoma katika Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kwa hiyo kumbe hivi vilivyoumbwa na Mungu ndivyo vinavyothibitisha uwepo wa Mungu. Unapoona jinsi ambavyo jua kila siku linatokea mashariki kuelekea magharibi, unajiuliza ni nani aliyepanga ratiba hii? Sasa utasema Mungu hayupo. Je, hivi vilivyotokea, nani anayepanga hili jua kila siku litoke na lizame? Nani aliyepanga hii ratiba ambayo kubadilika kwake ni kidogo sana, ni mara chache unaiona, yaani kila siku asubuhi mpaka jioni. Nani aliyepanga hiyo? Nani aliyeweka hizo nyota hapo juu angani? Mungu ndiye ameziweka. Na kwa sababu hiyo basi, Zaburi anasema kwamba mbingu zinauhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kwa hiyo Mungu amejifunua kupitia viumbe vyake. Katika Isaya sura ya 66 mstari wa 13 tunaona njia ya pili ambayo Mungu anajifunua. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Kwa hiyo kumbe vile ambavyo mama anatufariji sisi watoto, ndivyo ambavyo Mungu anawafariji watu wake. Mungu anajifunua kupitia katika mahusiano yetu sisi na wazazi wetu, katika mahusiano yetu sisi na watoto wetu. Ukisoma pia katika Zaburi sura ya 103 mstari wa 13 anasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Mahusiano kati ya mtoto na baba, mahusiano kati ya baba na mtoto. Kumbe mahusiano yanaweza kutusaidia kufunua ukuu wa Mungu. Ndivyo ambavyo tunavyoishi hapa duniani. Sisi tuna wazazi na wazazi hao wana watoto wao. Mahusiano yao kati ya wazazi na watoto ndiyo yanayotuonyesha kwamba kumbe ndivyo Baba yetu wa mbinguni anavyotuhurumia sisi, ndivyo Baba wa mbinguni anavyotufariji. Kwa hiyo njia ya kwanza tunaona ufunuo wa Mungu kupitia viumbe vyake alivyoviumba. Si anga hapo juu tu, si jua, mwezi na nyota, bali hata viumbe tunavyoviona, ndege tunaowaona wakiimba, wadudu wengi tunaowaona hapa duniani, wanyama wazuri, wote tunawaona. Sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tunaona kwamba kumbe Mungu yupo na aliumba hivi vitu vyote, na alipoviumba ndivyo vinatangaza utukufu wa kazi yake. Lakini la pili ndilo hilo ambalo nimemalizia kulisema kwamba wazazi pamoja na watoto wao, mahusiano yao, jinsi tunavyomheshimu baba pale nyumbani, tunavyomheshimu mama, na jinsi baba anavyotupenda, mama anavyotupenda, mama anavyotujali na baba anavyotujali, basi hiyo hudhihirisha upendo wa Mungu. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 anasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Sasa yale ambayo tunafikiri hayaonekani yanaonekana. Hatumuoni Mungu wa mbinguni, lakini tunaona matendo yake makuu aliyoyafanya. Tunaona jinsi ambavyo Mungu ameumba ulimwengu, ameumba ardhi na nchi, ameumba mbingu, ameumba nyota, ameumba jua, mwezi, amevipanga na akaviweka katika ratiba yake. Vyote hivi vinaonyesha ukuu wa Mungu. Akaumba wanyama, akaumba ndege, samaki wa baharini, akamuumba mwanadamu.
Akaumba wadudu, akaumba mimea. Hapo tunamuona Mungu wa mbinguni. Lakini akatupatia wazazi, nasi watoto tukazaliwa. Mahusiano yetu mazuri, tunamuona Mungu wa mbinguni. Hata kama hatumuoni kwa macho, lakini tunamuona Mungu wa mbinguni. Huo ndio ufunuo alioufanya Mungu. Amejifunua katika namna hiyo. Mungu amejifunua kupitia matendo yake makuu aliyoyatenda katika uumbaji wa viumbe vyote na nchi na mbingu. Lakini amejifunua pia kupitia katika mahusiano ya mzazi na mtoto. Lakini upo ufunuo maalum, kwa sababu hapo tulikuwa tunazungumzia ufunuo wa jumla. Sasa upo ufunuo maalum kupitia Biblia, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu hujifunua kwa manabii. Pia alijifunua kupitia kwa mwana Yesu Kristo. Katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Aliumba, kumbuka, aliufanya ulimwengu, akazungumza na manabii kule zamani. Alizungumza na Musa, alizungumza na Isaya, alizungumza na Eliya, alizungumza na Danieli, alizungumza na Ezekieli. Wote hao amezungumza nao na wengine wengi. Haikutosha, akamdhihirisha mwana wake Yesu Kristo. Sasa twende kwenye uvuvio wa maandiko matakatifu sasa. Maana huu ndio uvuvio maalum. Katika Timotheo sura ya pili, sura ya tatu mstari Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Sasa kuna neno hapa limesema kila andiko lenye pumzi. Hivi ni andiko lipi lenye pumzi ya Mungu? Twende kwenye hili neno hapa, ambalo hili neno ni la Kigiriki. Neno hili neno linalosema theopneustos. Theopneustos maana yake ni uvuvio. Na huu uvuvio maana yake pia tunasema Mungu alitoa pumzi. Yaani Mungu alitoa pumzi kwenye maneno yake. Haya maneno yake yanayo pumzi. Ndio maana Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno hili limevuviwa. Neno hili lina pumzi ya Mungu. Maandiko matakatifu, Biblia. Kwa hiyo huo ndio uvuvio maalum. Ni kwa namna gani uvuvio ulitendeka? Hebu tuangalie uvuvio huu ulitendekaje. Tunatamani tufahamu jinsi ambavyo uvuvio huu ulitendeka, uvuvio maalum. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kitu ambacho kwa jumla nilikuwa natamani leo watafuta njia wa darasa la msimamizi wakifahamu. Na Mungu ndilo somo ambalo ametuongoza leo ili muweze kulipata, ni uvuvio. Ambao uvuvio huu nani anayeufanya? Ni Roho Mtakatifu. Tutambue ya kwamba Roho Mtakatifu alinena na manabii, leo pia atanena nasi. Roho Mtakatifu huyu alinena na manabii na atanena nasi. Katika waraka wa pili Wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 21, maandiko matakatifu yanasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tulifahamu hilo. Kila unalolisoma katika Biblia sio kwamba mwanadamu alikaa na kufikiri mawazo yake. Alikaa labda walienda kwenye chuo fulani, wanazuoni wenye hekima wakafundishwa, ndipo wakaanza kuandika, lakini wanaandika maneno yao? Hapana. Waliandika walichoagizwa na Roho Mtakatifu. Maana neno hili lina uvuvio, lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo hawakuandika kile ambacho wametoa katika vichwa vyao tu, bali ambacho Roho aliwaongoza. Sasa hebu tuangalie kuvuviwa kwa waandishi. Hapakuwa na sifa katika kuvuviwa katika uandishi wa maandiko, kwamba hapakuwa na mtu ambaye sifa ya mtu fulani, huyu ni mtakatifu sana, ndiye anayehitajika katika kuandika hayo maandiko ya Mungu. Hapana, walitafutwa hawa hawa wanadamu ambao ni wadhaifu. Shetani aliwadanganya, dhambi inawazunguka. Ndio hao hao ambao Roho Mtakatifu anawatumia. Na hata leo unapomwona mzee wa kanisa, unapomwona kiongozi yoyote pale kanisani, utambue kwamba hata kama ana madhaifu, Roho wa Mungu anamtumia. Ukimwona mchungaji, ukiona mkurugenzi wa SS, ukimwona kiongozi yoyote, kila mwanadamu yawezekana ana madhaifu, lakini Mungu anawatumia wanadamu hawa hawa wenye udhaifu. Hata wewe unaweza ukajiona, hivi mimi ni nani? Mbona mimi naonekana mimi nina udhaifu fulani, mimi ninaogopa? Hapana, Mungu anawatumia hawa hawa ambao wana udhaifu. Ngoja sasa nikukumbushe kitu kimoja. Wakati Yesu anachagua wanafunzi wake, kila mmoja alimkuta katika hali yake. Alimkuta Mathayo akiwa forodhani anakusanya kodi. Yuko pale forodhani anakusanya kodi. Kila mtu anayepita pale, mashua ikishuka pale, kila mtu anachukua kodi. Alikuwa na udhaifu wake, sio kwamba yeye alikuwa mtakatifu sana, lakini akaenda kule baharini akawakuta watu wanavua, akina Petro, akina Yakobo, akawakuta ni watu waliokuwa na hasira, wakorofi sana, lakini aliwachagua. Kila mmoja alipomkuta alimwambia nifuate. Tena sasa katika hao wanafunzi wake 12 alikuwepo Yuda. Si mnamkumbuka Yuda? Yuda aliyemsaliti Yesu Kristo, naye alikuwepo mle, lakini alimchagua. Petro huyu niliyemzungumza ndiye yule aliyemkana Yesu mara tatu, jogoo akawika. Naye pia alimchagua. Hakuchagua watu waliokamilika. Roho leo naye anatumia wanadamu hawa hawa ambao wanaonekana wana madhaifu na wanazungukwa na dhambi, ila anataka awatumie. Sasa wewe leo ujitathmini, uangalie, hivi mimi nina karama gani ambayo Roho amenipatia, natakiwa niitumie. Ninapoitumia ndipo huo uvuvio unaonekana ndani yangu. Roho sasa anataka anitumie kwa kile ambacho amenipatia. Pamoja na udhaifu ulionao, Roho anakutumia. Sasa hapakuwa na sifa katika kuvuviwa katika uandishi wa maandiko. Roho aliwaandaa watu kadhaa kuwasilisha ukweli wa kimbingu. Si mnamkumbuka Balaam? Alisema ujumbe wa Mungu huku akitenda Kinyume naye. Balaam nitawaonyesha hapo baadaye. Balaam katika Biblia kuna maandishi aliandika, naye aliandika ya kwake, lakini huyu mtu mara nyingi alikuwa anaenda kinyume na Mungu. Yeye alichokuwa anahitaji ni kumtumia kwa wakati huo. Si mnamkumbuka Daudi? Daudi alitumiwa na Roho, lakini alikuwa na maovu. Si ni Daudi yule yule ambaye alizaa na mke wa yule kamanda? Alimtamani yule mke Bathsheba, akazaa naye. Ndio huyo huyo ambaye alimtumia akaandika vitabu vingi katika Zaburi. Ni Daudi huyo. Sasa hebu tuangalie baadhi ya waandishi. Hawa ni waandishi wachache ambao ninawataja leo. Yupo Musa. Musa aliandika vitabu vya Torati, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Lakini pia aliandika vitabu fulani katika kitabu kile cha Ayubu. Na Musa ndiye anayesemekana ndiye mwandishi wa zamani kuliko vitabu vilivyoandikwa vya kwanza, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Ayubu. Hivyo ni vitabu vya zamani vilivyoandikwa zamani sana. Unapotaja waandishi wa Biblia huwezi ukamsahau Musa. Aliandika vitabu vitano, tunaviita Pentateuch. Tulipokuwa darasa lile la Rafiki tulijifunza makundi ya vitabu, tukasema vitabu vya Torati vitano, Pentateuch: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Lakini yupo Daudi aliyeandika baadhi ya vitabu katika Zaburi. Yupo Yoshua. Kumbuka hawa walikuwa na kazi zao, sio kwamba eti wao walikuwa tu ni manabii manabii manabii. Hapana. Musa alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mtu aliyekulia katika nyumba ya kifalme kama mnakumbuka. Lakini pia alikuwa mchungaji Musa. Musa alikwenda akachunga kondoo, alafu akaja akawa kiongozi wa Waisraeli, akawatoa pale katika nchi ya Misri. Daudi huyo alikuwa ni mpiga kinubi, mpiga kinubi mzuri sana, lakini siku moja akawa mshindi wa vita kama mnakumbuka. Huyu huyu Daudi akawa mfalme, si mnamkumbuka? Yoshua alikuwa kamanda wa jeshi, tena akiwa chini ya uongozi. Kabla ya hapo alikuwa yuko chini ya uongozi wa Musa akifundishwa. Kumbe alikuwa anaandaliwa kuongoza watu wa Mungu, lakini alikuwa kamanda wa jeshi. Alafu pia Yoshua, kumbuka vizuri, alikuwa ni mpelelezi. Katika wapelelezi 12 waliotumwa, Yoshua na Caleb walikuja na ujumbe muhimu katika wale 12. Yoshua alikuwa mpelelezi. Samueli nabii, yupo Nathan, yupo Gadi, yupo Asaf, lakini pia kuna watoto wa Kora, hao nao pia waliandika. Suleiman mtoto wa Daudi, Danieli aliyekuwa kule Babeli. Haya, kuna Yakobo katika Agano Jipya. Yakobo ni mwandishi huyu. Kuna Paulo ameandika nyaraka nyingi. Petro yule ambaye alikuwa mkorofi, mwana wa ngurumo, Yohana na wengine wengi walioandika. Nitawatumia chati inayoonyesha waandishi wote katika Biblia na waliandika vitabu vipi ama mafungu yapi katika Biblia. Kwa hiyo uende ujifunze hiyo chati, uiangalie vizuri. Alafu ukiangalia, tutakuja kwenye mtihani huu. Swali la kwanza, taja waandishi wa Biblia watano na kazi zao kutoka katika vitabu vya Agano la Kale. Unataja kwamba huyu ni mwandishi anaitwa nani na kazi yake hii. Watano kutoka Agano la Kale. Lakini pia swali la pili, hivyo hivyo, taja waandishi wa Biblia watano Na kazi zao kutoka katika vitabu vya Agano Jipya. Unanitajia kwamba mwandishi fulani kazi yake ilikuwa ni nini, mwandishi fulani kazi yake ilikuwa ni nini. Kisha ukimaliza nitumie katika namba hizo unazoziona hapo. Jitahidi, fanya maswali. Wazazi tuwasaidie watoto wetu wafanye maswali ili tuweze kwenda zoezi linalofuatia, tuende somo lingine linalofuatia, maana tutashindwa kuendelea na somo lingine kama somo hili lenyewe hatujalifanya. Tunatamani tujue mnafanya nini. Bwana awabariki sana. Tunapofunga somo letu, tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetuongoza katika kujifunza juu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunaomba uweze kuwa nasi tunapoendelea kujifunza katika jina la Yesu Kristo, amen.